Jina langu ninaitwa Ben Mongi, ni mwenyekiti wa umoja wa wanalole Marera, kwa kifupi unajulikana kama WALOMARE. Kwa muda wa wiki nzima tumekuwepo hapa Lole na Marera kwa kushirikiana uongozi wa serikali ya kijiji cha Lole na Marera, lakini uongozi wa usharika wa Lole wa KKKT, lakini na madhehebu mengine yaliyopo, kutoa elimu juu ya uraibu wa pombe, kwa sababu pombe imekuwa ni changamoto kubwa ambayo ina athari nyingi za kiuchumi na kijamii katika ukanda huu. Kwa hiyo tumekuwa hapa, tumekuwa tukifanya semina, tukitembelea maeneo mbalimbali yanayojihusisha na masuala ya pombe, kuzungumza na watu majumbani. Tumefanya semina na tumefikia watu zaidi ya 2500 katika maeneo mbalimbali kuzungumza nao na kuwaelimisha. Kwa taarifa za haraka haraka tu, tumepokea shuhuda nyingi. Vijana wengi walikuwa hawaelewi madhara ya pombe kiafya na kiuchumi, na wengi wameelekea kuelewa. Lakini pia leo tumefanya bonanza kubwa la michezo ambalo limehusisha wanawake, limehusisha wanaume, watu wa kila rika, watu wa dini zote, wakubwa na wadogo, ambao limehudhuriwa na watu zaidi ya 400 ambao wameshiriki michezo mbalimbali ya kuvuta kamba, michezo ya kukimbiza kuku na mpira wa miguu wa timu za vijiji viwili. Kwa kweli tamasha lilikuwa ni kubwa, limekuwa ni zuri na limehudhuriwa na viongozi wengi. Tunashukuru mgeni rasmi alikuwa msaidizi wa askofu wa Diocese ya Kaskazini na amewakilishwa na mkuu wa idara ya elimu ya Kikristo, lakini limefana. Tunamshukuru Mungu kwa mafanikio, watu wameelewa, na tunaamini baada ya semina hii na maelekezo haya kutokana na mabadiliko makubwa katika ukanda huu wa Lole Marera, lakini tunategemea pia kusambaa katika maeneo mengine.